Amekaa kifuani pa Ibrahimu. Haleluya, yuko kifuani pa Ibrahimu. Biblia anasema yule tajiri akiwa kule kwenye mateso, alikuwa kule kuzimu anaumizwa, akaanza kulia, akatamani maisha ya Lazaro. Lazaro alikuwa na vidonda, hakuweza kula pamoja naye, alikula makombo yaliyodondoka, lakini kwa sababu alikuwa na Mungu wa kweli, alisimama na Jehova ambaye hata jioni ya leo ukijali ujumbe huu, ukaupokea ujumbe huu, utapata kupona, utaishi maisha yanayompendeza Bwana. Lazaro akaishi maisha yale, yule tajiri akaishi maisha yake. Maisha ya jirani yako yasikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Maisha ya jirani yako yasifanye ukamwacha Mungu. Maisha ya ndoa ya jirani yako yasifanye ukamwacha Mungu. Simama na Mungu wako huyo huyo, pamoja na ugumu unaopitia, yuko pamoja na wewe. Yesu hajakusahau. Wanadamu wanaweza kukusahau, jirani anaweza kukusahau, watu wanaweza kukusahau, Watanzania wanaweza kukusahau, ndugu zako wanaweza kusahau kwa ajili ya maisha magumu ulionayo. Ndio maana hata ndugu wengine hawawezi kuja kwako, maana wanajua akija hapo bado atakupa mateso. Lakini usikate tamaa, yuko Yesu Kristo tunayemtumainia. Anasema wote waliomtumainia Bwana hawatatikisika, ni kama mlima Sayuni, watapita kwenye magumu, lakini watasimama na Yesu. Wakati wanakucheka ya kwamba maisha ni magumu, wewe unasonga mbele. Wenyewe wanaokucheka ikifika saa 2 usiku.